Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amemwagiza mkandarasi anayetekeleza barabara ya Malagarasi Ilunde Uvinza kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 51.1 kuongeza kasi ya ujenzi kufuatia kasi hiyo kusuasua na kukiuka matakwa ya mkataba ambao unaelekeza akabidhi barabara hiyo mwezi Oktoba mwaka huu. Naibu Waziri Kasekenya ametoa agizo hilo mkoani Kigoma mara baada ya kukagua barabara hiyo inayojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 62.7 na kusisitiza kuwa hatua ya asilimia 45 iliyofikiwa haiendani na matakwa ya mkataba.
Kama alikuwa na vifaa vichache, vifaa vya kufanyia kazi viongezeke. Kama alikuwa na wataalamu wachache ama wafanyakazi wachache, wafanyakazi wengi waje. Na kama alikuwa anafanya kazi masaa machache, ni bora akawa na utaratibu wa kufanya kazi pengine masaa mengi, ama ikiwezekana zile kazi ambazo sasa akafanya usiku awe na shift, kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye changamoto ya watu kukwama kwa sababu ya hii barabara. Sasa lingine la mwisho ambalo ningeshauri meneja na mhandisi mshauri, tunaona kuna reli inapita. Hii itakuwa ni barabara ambayo gari zinapita. Kwa hiyo ni vyema pia mkaangalia kuona namna ya kuwa na mageti ya kisasa ambayo yataruhusu trains kupita hapa.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mhandisi mshauri kutoka kampuni ya Norplan Limited Henry Ngogoloni amesema mkandarasi huyo anafanya kazi kwa kusuasua, huku meneja wa TANROADS mkoa wa Kigoma Mhandisi Nancy Choma akisisitiza kusimamia zaidi kazi hiyo.
Hajamaliza mpaka tarehe hii ya miezi 23, nyumba ya mhandisi hajahamia, maabara haijakamilika. Kwa hiyo katika mambo kama hayo ndio yalichangia katika kuchelewesha mradi pia na kasi yake ndogo. Sasa matokeo yake ni kwamba mradi umechelewa, na mmojawapo ni kwamba hata katika miezi 23 mkandarasi ameweza kuraise au kudai malipo certificate 4 tu ambazo hazifikii hata bilioni 7.
Na sisi tunaahidi tutatekeleza maagizo haya pamoja tukishirikiana na mkandarasi mshauri, tuhakikishe kwamba barabara inapitika, kwani ndio kiungo muhimu kati ya mikoa ya Kigoma na mikoa mingine, kati ya mkoa wa Kigoma na mikoa mingine ya Tanzania.